Ndani Yesu pia anachungulia. Hebu mpe mchungaji tuanze naye.
Mimi si mchungaji.
Mimi ni sifa tu, unaposikia mchungaji ni sifa.
Hapana.
Ni sifa tu, lakini habari yako?
Ngoja nikuulize. Mzuri.
Naendeleaje?
Salama.
Kwa bahati mzuri unaitwa nani?
Naitwa Karoli.
Karoli.
Yeah.
Muislamu Kristo.
Mimi ni Mkristo.
Mimi naitwa Saidi na mimi ni Muislamu.
Amen. Amen.
Nakukaribisha katika dini ya Uislamu.
Hata mnakukaribisha kwa dini ya Ukristo. Yeah.
Brother,
Kuna kitu na kuna swali?
mimi
Bora mimi niko na swali.
unaniuliza vipi kama niko na swali?
Ngoja nikuulize mimi bwana.
So umeniuliza kama niko na swali.
Uliza tu.
Nikuulize.
Yeah.
Brother, ukienda kotini kutoa ushahidi, unatoa ushahidi kitu ulichokiona ama ulichokisikia?
Yes. Ulichokiona.
Ulichokiona.
Yeah.
Asante sana. Mimi niliposema na kukaribisha katika Uislamu, ukiniuliza swali hata sina shaka juu yake. Na ukaniambia unanikaribisha katika nini?
Ukristo.
Una mstari wote?
Kwa sasa sina mstari wote kwa sababu mimi si mwalimu.
Ila wewe si mwalimu.
Yeah.
Asante. Sasa vipi utaniita mahali ambapo huna evidence?
Hapana, ngoja kuna swali nataka nikuulize tu, general question.
Auliza sasa. Asa uliza.
Hii ni maswala ambayo ni general, eh? Ambaye mimi sitaquote kwa Biblia au wewe ndio utajibu kulingana vile wewe unaelewa.
Naelewa.
Ni sawa?
Haya.
Ya kwanza, Waislamu wanapinga Yesu ama wanaendeleza ujumbe wake?
Waislamu wanapinga Yesu au wanaendeleza ujumbe wake?
Yeah.
Waislamu wanaendeleza ujumbe wa Yesu, bali wampingi.
Okay. Wanaendeleza ujumbe wa Yesu.
Ndio.
Hiyo ni sawa.
Subiri.
Ya pili, yeah.
Ngoja. Tunaendeleza ujumbe wa Yesu, ungeuliza kivipi?
Basi kivipi?
Eha. Unaona sasa? Hapo ndio umeuliza. Waislamu tunaendeleza ujumbe wa Bwana Yesu kwa njia ifuatayo. Mpe maiki 6:12 Luka. Hebu nipiga 4:10 Mathayo.
Mathayo 4:10 nasema, 4:10 nasema, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Kwa maana ndiyo mpe. Brother, umesikia andiko?
Umesikia?
Yesu alimwambia Shetani, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Na Waislamu tunasujudu tukimwabudu Mungu. Hiyo ni ya kwanza.
Amwabudu Muhammad?
Waislamu tunamwabudu nani?
Yeah. Si mnaabudu Muhammad?
Mpe huyo 33:40 Qur'ani.
Tunaabudu Muhammad.
33:40 Qur'ani.
Na umekaa na sisi Isli.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Yaani mimi nisimame Muhammad ni mkubwa. Wah, wewe nitapigwa bwana.
Ukiabudu Muhammad unaenda jikoni.
Wah, wewe
Tuwakuelezea.
33:55 50 40 Qur'ani.
33:40 nasema, bismillahir rahmanir rahim.
Endelea.
Muhammad si baba wa yeyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu.
Ndio. Ndio. Mpe. Mpe. Kwamba Muhammad si baba yote katika wanaume wetu, sawa? Na yeye ni mtume wa nani?
Mwenyezi Mungu.
Sasa sisi tunamwamini Nabii Muhammad kama mtume wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu peke yake yeye ndiye anastahili kuabudiwa na viumbe vyote. Mpe maiki kwanza, mpe huyo Muhammad, chukua maiki kwanza. Sasa Muhammad yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu anayefaa kuabudiwa. Nani? Qur'ani sura ya kwanza yake ya 5.
Ya kwanza aya yake ya 5 inasema bismillahir rahmanir rahim, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndiye tunakaye kuabudu na wewe tu ndiye tunakaye kuomba msaada.
Ndiyo. Naam. Muhammad, usianze aya ya kwanza, tuende faster faster.
Bismillahir rahmanir rahim, shukrani zote anastahiki Mwenyezi Mungu Mola wa walimwengu wote, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, mwenye kumiliki siku ya malipo.
Endelea. Maliza. Ndiyo.
Wewe tu ndiye tunaye kuabudu,
Mpe kwanza. Mpe kwanza. Brother, hii ni sifa inazungumziwa nani?
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Mpe. Mpe maliza.
wewe tu ndiye tunaye kuabudu na wewe tu ndiye tunakaye kuomba msaada.
Mpe.
Tuongoze njia iliyonyooka.
Mpe. Kumbe Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anastahili kuabudiwa, na Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anastahili kuombwa nini? Imezimika.
Msaada.
Asante. Sio Muhammad anayestahili kuwafanyaje?
Uongo. Lakini mwanzo
Lakini kotini ndio maana mnashikwa.
ngoja nikuulize swali. Hapo hapo tu. Wakati mnaanza kusema kwamba Mwenyezi Mungu nini, next mnamaliza Muhammad.
Sisi.
When kama unajua when you are starting somebody unasema Mwenyezi Mungu ndio nini, kwa hiyo Kiarabu msielewe, lakini mnasema alafu mnasema Muhammad ndio, mnamalizianga namna gani? Sema hiyo.
Sikiliza.
Sema tu ile mnasemanga.
Hapa kunapotamkwa shahada, mtu anashuhudia kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na Muhammadi ni mtume wa nani? Wa Mungu. Sawa?
Hapo ndio nauliza swali.
Sasa subiri, tutakuelesha tu ndugu yangu, hata usipate shida, watu usiwe na pressure. Si Kibaki alikuwa rais? Unaamini hilo, si ndio?
Yeah.
Kibaki alikuwa rais wa Kenya.
Yes.
Ehe. Aliondoka akafa, hayuko, si ni kweli?
Kweli.
Na hatuwezi abudu marehemu wala hatuwezi fuata marehemu, sawa?
Ndio hiyo. Yes.
Ehe. Baada ya Kibaki tukawa na rais mwingine akaja, nani?
Uhuru.
Uhuru. Uhuru yuko hai, si ni kweli?
Kweli.
Sasa hivi tuko na rais nani?
Ruto.
Tunafuata Uhuru ama tunafuata Ruto sasa hii?
Ruto.
Ruto. Mpe 17:3 Yohana. Wewe ni mzuri tu.
17:3 kitabu cha Yohana nasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
3. Naam. Endelea. Ndiyo. Na Yesu Kristo mpe.
Ndio hiyo, acha nimrudishie.
Ni mpya.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndiyo. Na unaona, mpe. Brother, andiko linasema hivi, na uzima wa milele ndio huu, eternal life. Ukitaka kwenda paradise, na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa brother, na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa pekee, sawa, na Yesu Kristo uliofanyeje?
Yes. Uliyemtuma.
Safi kabisa. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Isa rasulullah, kwamba mnashuhudia kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na hakika ya Yesu ni mtume wa nani? Na Yesu ni mtume wa nani? Wa Mungu, sawa?
Yes.
Tukakubaliana na wewe kwamba Uhuru alikuwa rais, lakini anayetuongoza sasa hivi ni nani?
Ruto.
Ruto. So wakati wa rais Kenyatta ulifanyaje? Ulishaondoka. Wakati tulio nao ni wakati wa Ruto, sawa?
Yes.
Sasa Uhuru akishaondoka, anayetawala au akikuuliza rais wako ni nani, utamtaja nani? Ruto ama Uhuru?
Ruto.
Sasa hivi ni wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani sura 59. Qur'ani 59, mwalimu, hebu fanya ukitafuta kwanza, changamka kidogo, fanya chap chap mkono wa paka. Aya yake takriban ni ya ngapi? 20 na ngapi? 22 ama 32?
23 59 23 Qur'ani.
59:23
Wallahu alladhi la ilaha illa hu.
inasema mwalimu, bismillahir rahmanir rahim, yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye hakuna aabudiaye kwa haki isipokuwa yeye tu.
Naam. Mpe. Unaona, unapotamka ashhadu an la ilaha illa Allah, sema nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi kwamba hapana mola isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja. Sawa?
Sawa.
Uko sawa mpaka hapo?
Iko sawa.
Aya, mpe 28 48 29 Qur'ani.
48:28 inasema
28 48 29.
bismillahir rahmanir rahim, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam. Mpe. Wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah, na nashuhudia kwamba Muhammad mtume wa nani?
Mwenyezi Mungu.
Sasa hakuna Muislamu anayemwabudu Muhammad, hayupo.
Lakini wacha kitu kimoja, when you are talking about God, you cannot call anybody else. Ingekuwa better wakati mngekuwa mnaongea Mwenyezi Mungu, mngekuwa mnaongea Mwenyezi Mungu mpaka bila kuongeza jina ya mwa.
Ya Muhammad.
Lakini the moment mmeongeza jina ya mtu mwingine, hiyo kitu imekuwa tofauti kabisa. Ni kama mmemwabudu huyo na huyo mwingine.
Oh. Mwingine.
Because at the end of the day, inatakikana kama ni mtu mmoja, ungesema tu maneno ya Mwenyezi Mungu. Ungekuwa wakati mnaongea maneno ya Mwenyezi Mungu, ungesema Mungu peke yake. Lakini wakati umekuja umetaramusha mpaka umekuja kwa Muhammad, hiyo ni kuabudu.
Aya, mpe huyo.
Ya pili, ngoja nimpeane,
Mpe huyo kwanza. Wacha hilo tulimalize kwanza, mpe huyo kwanza tumalize. Muhammad maliza.
Sura ya 18 aya yake 110 nasema, waambie bila shaka mimi ni binadamu kama nyinyi, isipokuwa nimeletewa wahi tu, ndiyo tofauti yangu.
Ndio. Ehe. Ndio. Endelea. Iko na mchuzi.
Inaendelea kwa sababu mwalimu, hata ninaletewa wahi ya kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu, anayependa kukutana na jazaa ya Mola wake na afanye vitendo vizuri, wala asimshirikishe yeyote katika ibada ya Mola wake.
Ehe. Naam. Ndio. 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 Mpe.
Muhammad ni mtume, si chochote.
Mpe.
lakini si mmeshirikisha hapo.
Sisi.
Wakati umenena Mwenyezi Mungu, alafu ukakuja jina lake, umeshirikisha yeye
Sasa hivi ngoja.
na hapa inakana, lakini tayari wewe umemshirikisha.
Mimi nimekuelewa hivi.
Yeah.
Hebu nini maana ya shiriki?
Kushiriki
Sio kushiriki. Nini maana ya shiriki?
sijui
Hujui. Sasa unazungumzia kitu hujui. Mpe huyo 17:3 tuone kama kuna shiriki hapo. 17:3 hapo hapo mwalimu. Alafu utengeze kwanza Yuda 1:4 utayarishe.
Sawa. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli.
Ndio. Mpe. Mwalimu Muhammad tulia kidogo. Mpe maiki. Yesu anasema tumjue Mungu wa
kwa kweli.
na uzima wa milele ndio huu, tukujue Mungu wa pekee. Sawa?
Wa pekee.
Kumbe Mungu ako peke yake. Safi?
Ya, iko peke yake.
Nini maana na nini maana yake?
Kukiunganisha
Kiunganishi. Na Yesu Kristo
Muumba, mtuma
uliyemtuma. Kumbe Yesu katumwa na nani?
Mwenyezi Mungu.
Aha. Yesu anasema tumjue Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo aliyefanyeje?
Ndiye mtuma Mwenyezi Mungu.
Aliyetumwa na nani? 18 18 18 18 Luka.
Sio shirki labda imemsumbua tuendeleshe.
Mwalimu shiriki tutamleta tu.
18:18 kitabu cha Luka inasema, tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Ndio. Ndio. Ehe. Maliza.
Na Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Ndio. Ndio.
Hakuna aliye mwema ila mmoja,
Mpe. Yesu anasema hakuna aliye mwema ila mmoja. Nini maana ya mmoja?
Hakuna ingine.
Hakuna ingine. Mpe.
naye ndiye Mungu.
Nani? Mpe. Kumbe aliye mmoja ni nani?
Mungu.
Mungu. Sawa? Mpaka hapo tuko pamoja?
Muhammad si mwema bado.
Tutafika tu.
Tuko hapo tu. Bado tuko hapo, hakuna aliye mwema, ni Mungu peke yake.
Tutafika tu.
Muhammad si mwema bado.
Sasa Utatuambia makosa yake, utatueleza makosa yake. Subiri, subiri kwanza brother.
Si kitabu imesema hakuna aliye mwema ila Mungu tu, ila Mungu tu, hakuna mwingine.
Ndiyo. Ila Mungu tu. Hakuna mwingine.
Sasa anybody ambaye below that si mwema.
Ndiyo.
Hata Yesu tumjue.
Unajua kwa nini? Unajua ni kwa nini Yesu anasema hayo? Mpe kwanza.
Mwalimu, tukubali iko sawa.
Tukubali kwa sawa.
Hata tuweke Yesu kwa gari.
Hata Yesu tumweka hapo ndani. Brother, mpe maiki. Unajua ni kwa nini Yesu anasema hakuna aliye mwema ila ni mmoja? Unajua ni kwa nini Yesu anasema hivyo? Unafahamu?
Unajua tulikuwa tunapitia juu juu, because tukienda in detail, every verse itakuwa tunaweza soma in detail mpaka chini, lakini for now tunasoma tu tukiendelea, because whatever you are talking, wewe unasema sentence moja umemaliza na unaniuliza hiyo maswali, lakini in real sense ungeuliza maswali.
Unafahamu? Sio, tulikuwa juu juu. Tutafika. Kabisa. Angalia. Ngoja. Subiri kidogo. Subiri kidogo. Ngoja. Yesu anasema hakuna aliyekuwa mwema ila ni mmoja. Wewe ukasema na Muhammad si mwema, sawa? Si ni kweli? Si ni kweli?
Yes, kweli.
Aha. Unajua Yesu akizungumza haya maneno alikuwa anamaanisha nini?
Si maana tuchukue neno vile imeandikwa.
Tulichukua kama ilivyoandikwa.
Yes.
Na mimi nataka nilichukue kama ilivyoandikwa.
Chukua vile imeandikwa.
Yesu anasema hakuna aliye mwema. Safi.
Yeah.
Safi kabisa.
Uh-huh.
Yesu akizungumza haya maneno alikuwa anakusudia hii. Mpe 19:4 Mathayo.
19:4.
Mwalimu, ngapi hiyo?
Naam.
20 na ngapi? 24:5. Hebu nipigie Ayubu 24:5. Kama si 24:5 nipigie 25:4.
24:5 nasema ama 25:4.
Ndio.
Ni 20, ni
Hakuna mtu yote. Soma.
Ayubu, kitabu cha Ayubu 25:4 inasema, basi mtu awezaje kuwa na haki mbele ya Mungu, au awezaje kuwa safi aliyezaliwa na mwanamke?
Ndio. Ndio. Mpe. Andiko linakuja. Yawezaje mtu awe msafi mbele ya Mungu, mtu aliyezaliwa na nani?
Mke.
Mke. Yesu kazaliwa na nani?
Mke.
Ndio maana akasema Yesu mwema. Mpe 7:20 Mhubiri.
7:20 kitabu cha Mhubiri nasema, hapo unaangushiwa rokota tu. Inasema, bila shaka, bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye anafanya mema asifanye dhambi.
Ndio. Ndio. Asitende mpe. Yesu tumekubaliana kazaliwa na nani?
Mwanamke.
Mariamu alikuwa binadamu, si binadamu?
Binadamu.
Alikuwa binadamu. Binadamu kawaida yake anapozaa anazaa nini?
Binadamu.
Tunakubaliana Yesu alikuwa binadamu kama mimi na wewe. Na andiko linasema yawezaje mtu kuwa safi mtu aliyezaliwa na nani?
Kwa ni mwanamke.
Na mwanamke. Sawa?
Sawa.
Safi kabisa. Sasa maliza hesabu 20 mwalimu.
Mwalimu anampeleka mbio pole pole.
Hapo hapo Yesu anakuja tukirukaruka.
Bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye afanya mema asifanye dhambi.
Ndio. Asitende mpe. Kumbe mwanadamu yote hapa duniani lazima atende nini?
Dhambi.
Aha. Ndio Yesu akasema hakuna aliye mwema ila ni mmoja, naye ni nani?
Mwenyezi Mungu.
9:6 Mathayo, maliza na hiyo.
Si hata anarukaruka mwalimu, Biblia yako na maandiko kama dawa ya TB.
Unaona?
Alafu zuri na meza bila maji tena.
Mwalimu tumalize la mwisho nikaingie mwalimu mwingine.
9:6 inasema, basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Ndio. Naam. Ndio. Maliza. Ndio.
Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utakatifu hata milele.
Ndio. Maliza. Majaribuni. Bali
Amina.
Mpe. Sasa brother, narudi kwako.
Rudi.
Yesu alikuwa anaomba hivyo.
Alifundisha.
Alifundisha tuombe hivyo.
Yeah.
Yeye mwenyewe alikuwa anaomba hivyo?
Yeye mwenyewe hakuwa naomba.
Hakuwa anaomba.
Anaweza kuwa alikuwa naomba hivyo.
Yesu alikuwa anaomba hivyo.
Because huwezi fundisha.
Safi kabisa.
Sasa utusamehe dhambi zetu. Yesu alikuwa na dhambi gani? Alikuwa anaomba samehewe?
Unajua hapo hatujapata mahali Yesu alikuwa naomba.
Aha. Mpe 11:1 Luka. Ati Yesu alikuwa ombi 11:1 Luka. Tahabani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ati Yesu hajaomba.
11:1. Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba,
Mpe. Nani alikuwa anaomba? Hawajamtaja jina.
Ni Yesu
Yesu alikuwa anaomba. Mpe. Mwalimu endelea.
alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana aliwafundisha wanafunzi wake.
Ndio. Kama mpe anaona mpya. Brother, Yesu anamaliza kuomba, sawa?
ya
Wanafunzi wake wanataka kufundishwa kusali kama alivyosali nani?
Yohana.
Yesu alimaliza kusali kuomba, sawa? Alipomaliza wanafunzi wake wakaona hili jambo ni mzuri, lazima tufate mwalimu wetu. Wanafunzi wakamwendea Yesu wakamwambia tufundishe kufanya nini?
Kusali,
Kumbe Yesu kafanyeje?
kasali.
Na umetuambia Yesu hajafanya nini? Unaona ni mpya. Alafu mwalimu maliza. Yesu alikuwa anasali, anaambia wanafunzi msalije. Maliza hapo.
Inasema, akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Nini? Ndio. Ndio. Mapenzi yako. Ehe.
Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu.
Utusamee. Mpe. Yesu anaambia wanafunzi, na yeye mwenyewe alikuwa anaomba, anasema utusamehe.
Alikuwa anafundisha
Na yeye mwenyewe akifundisha alikuwa anaombaje?
kwa kuonyesha mfano yake.
Hakuonyesha mfano wake.
Walisema tu alikuwa na sali.
Yesu alikuwa na swali kweli.
Alikuwa na sali, lakini
Sasa alipokuwa na swali alikuwa anasimama tu anaanza, alafu anainama anainuka, ama kuna maneno alikuwa anazungumza?
anaweza kuwa kuna maneno yake na Mwenyezi Mungu alikuwa anaongea.
Aha, hayo maneno yake alikuwa anazungumza ni yepi?
Wa kusema hapo
Hakusema. So ina maana Biblia ikakosea?
hajakosea, because Yesu angeweza unajua Yesu kulingana na Ukristo, Yesu ni mwana wa Mungu.
Haijakosea. Hiyo ni topic nyingine. Uona nipeleka pengine. Unaona brother, ngoja subiri kidogo.
No, sasa ngoja
Subiri hapo hapo kabla hujasonga.
nimalize ndio tuendelee.
Ngoja kidogo.
Unajua mnasahau.
Unajua hapa tulikuwa tunazungumza ibada Yesu alikuwa anafanya. Sasa wewe unaanza kutupeleka kwa mwana.
Tumekubali
Hii ni topic nyingine. Hata ukisema unakuja kwenye kwamba uungu wa Yesu ni topic nyingine.
sawa sawa sawa.
Sasa tumalize hili. Yesu alikuwa anaomba
Yeye ako ndani.
ya kwa ndani, mpe mwalimu 11:1 hapo hapo.
Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana aliwafundisha wanafunzi wake.
Ndio. Ndio. Mpe. Wanafunzi wa Yesu,
Kama vile Yohana alifundisha wanafunzi wa.
nani aliyekuwa amemaliza kuomba huyo wa kwanza?
Unaona, Yesu alikuwa amemaliza, lakini alikuwa anafundisha wanafunzi au alimwambia Yesu awafundishe vile Yohana, si yeye.
Oh. Ngoja.
Si yeye, vile Yohana alipokuwa akifundisha wanafunzi wake.
Ndugu yangu, unaelewa Kiswahili?
Naelewa hapo, tumeelewa, hata nimeelewa.
Unaelewa Kiswahili?
Hata siko nimeelewa vizuri, lakini nimeelewa sasa.
Huko umeelewa vizuri. Sasa elewa sasa mara ya mwisho, rudia hapo hapo.
Ndio unachagua ya Yohana, wache kwani anza na juu.
Haya mwalimu, anza moja moja hiyo sasa.
Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba,
Mpe. Nani alikuwa anaomba?
Yesu alikuwa naomba, hajasema chenye alikuwa naomba.
Subiri hapo.
Hapo tu.
Subiri. Nani alikuwa anaomba?
Kata hapo. Alikuwa naomba, lakini hakuwa naomba vile wengine wanaomba.
Huyo nani alikuwa anaomba? Kwanza tueleze nani huyu?
Yesu.
Ni Yesu.
Yeah.
Kumbe Yesu alifanya nini?
Alikuwa naomba.
Alikuwa anaomba.
Hatujakataa mpaka hapo.
Haya, Safi kabisa. Yesu alipomaliza kuomba, wanafunzi wake wakamuona, sawa? Walipomwona wanafunzi wake wakamwambia, tufundishe sisi kusali kama Yohana alivyofanyeje wanafunzi wake.
Vile alipofundisha, which is anafundishwa, Yesu anafundisha kusali vile.
Yesu
Yani for now, let me ngoja turelate hiyo kitu.
yana hapo unaleta, yana hapo utazungumza Kizungu itaisha na Kifaransa itaenda itaisha.
Utufundishe vile huyu problem yako utaka kusikiza.
Haya,
Hapo wamesema utufundishe vile huyu, sema huyu ni nani wewe?
Muhammad
Muhammad, vile alivyofundisha.
alivyofundisha.
Let this man teach us what this man was teaching us. That is the question.
Asafi kabisa.
Hii huyu ndiye alikuwa anasali, huyu anafundisha vile huyu alikuwa anafundisha.
Ndio. Wacha nawaleta hapa kabisa. Yesu alisema bila mfano nyinyi vichwa zenu ni ngumu. Sawa? Yesu, brother, endelea na mimi.
Tuendelee. Yes.
Mimi ni Yesu wa mfano.
Yes.
Sawa?
Yeah.
Mimi ni Yesu wa mfano.
Mfano
Wewe unajifa. Yesu anasema bila mifano nyinyi vichwa zenu ni ngumu.
ni ngumu.
Kabisa. Mimi ni Yesu wa mfano, sawa?
Onyesha.
Mpe sasa, anza moja.
Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba,
Mimi ndio Yesu wa mfano. Niko mahali fulani, ngoja ndio nakuja. Yesu alikuwa mahali fulani akiomba. Yesu alikuwa anaombaje mwalimu? Kunje hiyo peji kidogo tu, tutamuonyesha kabisa. 26:39 kitabu cha Mathayo, alafu rudi hapa.
nasema 26:39.
Ndio, nyinyi kaeni tu hapa kiasi.
Wacha nianze na 38.
Andie 26:39 ndio kwa point.
Akaendelea mbele kidogo,
Yesu akaendelea mbele kidogo.
akaanguka kifulifuli, akaomba,
Akifanyeje? Kumbe Yesu, brother, niangalie mimi. Wachana na ule sasa. Wewe umekuja kwenye chuo cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yesu alienda chini kidogo, akaanguka kifulifuli, akafanya nini mwalimu?
akaomba,
Kumbe Yesu alikuwa anasali kwa kuomba, akifanyaje mwalimu?
akiomba akisujudu.
Akiomba akisujudu. Rudi katika 11 sasa tuende na andiko.
Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, ile kitendo ya kwanza, alipokwisha mmoja katika wanafunzi wake,
Maliza. Ehe. Unaona, nilipomaliza mimi Yesu kuomba, mwanafunzi mmoja akanifata. Sawa? Endelea.
Bwana, tufundishe sisi kusali
Unaona, sasa Yesu anaambia wanafunzi wake, tufundishe sisi kusali kama.
kama vile Yohana aliwafundisha wanafunzi wake.
Unaona, hapa kuna Yesu, hapa kuna wanafunzi wa Yesu, na hapa kuna Yohana. Hebu tuambie mahali penye Yesu aliepuka hapo. Endeni mkaketi.
Mketi chini. Ngoja nichukue hii Biblia nikufundishe kidogo.
Asafi, chukua Biblia utufundishe.
Ikawa kidogo tu tunamaliza hii tu alafu mnawachana na mambo yako.
Unatufundisha
Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, ambaye ni wewe. Ashumwe ni Yesu.
Sio mimi.
Ambaye ni wewe, ashumwe ni Yesu. Ngoja tumalize akiomba, ambaye ni wewe Yesu.
Sasa mbona usiseme wewe?
Ambaye ni Yesu. Sinyamaza kwanza.
Haya.
Kupishana ni nini? Unajua kusikiza pia sio unaniuliza namna sikiza.
Haya, nimenyamaza.
Kwa nini wewe unataka kusikiza?
Nimenyamaza.
Fulani akiomba, alipokwisha kuomba, amemaliza kuomba, amesimama, Andrea aenda zake. Mmoja katika wanafunzi wake alimwambia Bwana.
Unaona?
Alimwambia nani? Yesu. Nyamaza kidogo. Si unyamaza.
Angalia, sinakuja na mifano za hao wanafunzi.
Kuja.
Sinakuja na wanafunzi wa Yesu.
Kuja na hiyo wanafunzi yako hiyo.
So umenitumia mfano wangu, mimi nimekubali.
Yeah.
Sasa mbona nisiweke wanafunzi wa Yesu hapa?
Ndio hiyo, sawa.
Tuende kazi.
Ulipokwisha wewe kuomba, tuashumu ni Yesu.
Mimi nimemaliza kuomba sasa.
Mmoja wa wanafunzi wake ambaye ni huyu, chomoka kando.
Ndio huyu hapa.
Mmoja wana we. Alipokwisha kuomba, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, huyo ndiye anasema, wewe sasa sema kwa huyu
Huyu ndiye anasema. Sasa uniambie mimi.
Bwana, wewe ndiye Bwana, wewe ndiye Bwana, si ndio? Tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyofundisha wanafunzi wake.
Safi kabisa.
Yohana ako wapi? Alifundisha wanafunzi wake.
Hapa sasa ni Yohana.
Huyu ni Yohana.
Alikuwa anafundisha wanafunzi.
Huyu ni mwanafunzi wa Yesu. Ananiambia mimi,
Huyu si mwanafunzi.
brother, hebu fanya hivi. Ndugu yangu, subiri kidogo.
Ni mwanafunzi.
Subiri kidogo, subiri kidogo.
Nimekubali, tuendelee.
Subiri kidogo. Mohamed, hebu chukua maiki kiasi. Yaani chukua maiki kidogo Mohamed. Huyu jamani mzuri.
Tumalize hii moja.
Brother, endeni mketi chini. Amekuja anasema si Yesu kwanza.
Ameshindwa.
Amerudi akakubali ni nani?
Yesu.
Yesu. Akasema si mwanafunzi wa Yesu. Dakika ya mwisho anakubali mwanafunzi wa nani?
Wa Yesu.
Sasa tukubali gani? Tuamini ipi?
Kama Brisi na Ambolo hii.
Swali yangu ni kidogo. Unajua wewe unataka kunichanganya na unachanganya watu ambao waelewi.
Brother, kabila gani?
Nini?
Wewe ni kabila gani?
Ukabila hakuna hapa.
Nauliza tu.
Hapana, hakuna ukabila hapa bro.
Ukabila upo, hata kwenye vitabu imeandikwa.
Hakuna. Ya basi, mimi ni Mkenya.
Wewe ni Mkenya. Na mimi pia vile vile ni Mkenya Mluya.
Yeah. Basi tuendelee.
Na nataka kujua labda Kiswahili kuna mahali kinaweza kuwa kinasumbua.
Hakuna mahali Kiswahili nafundishwa kila mahali. Hakuna mwenye anakanganya mtu.
Haya, sasa unaona hapa mahali nilipofika
Sasa tuendelee. Mahali wewe umepoteza ni hapa. Mwanafunzi ya Yesu anauliza Yesu kwamba utufundishe jinsi ya wana alipokuwa anafundisha alipokuwa akifundisha nini? Wanafunzi wa?
wanafunzi wake.
Yeah. So unaona sasa Yesu hayuko pale.
Ameenda wapi?
Yesu hayuko kwa ile grupu ya kufundishwa maneno ya kusali.
Kwani hebu subiri hapo.
Yesu, lakini Yohana alikuwa amefundisha watu kusali.
Brother, kidogo tu subiri hapo.
Yohana alikuwa amefundisha kwanza kusali.
Subiri ile andiko liko sawa.
Unakubali hapo? Yohana alikuwa amefundisha wanafunzi kusali.
Ndugu yangu, subiri kidogo tunakuomba.
Hapo unakubaliana kwamba Yohana alikuwa
Yes, Yohana alifundisha wanafunzi wake.
amefundisha kusali.
Ngoja kidogo tu mwalimu.
Mwanzo Yohana alikuwa amefundisha kusali.
Subiri. Subiri kwanza.
Sikubali hapo ukatae.
Yohana alifundisha wanafunzi wake kusali. Yohana alikuwa kabla ya Yesu. Yesu alipomaliza kuomba, wanafunzi wake wakamwambia, tufundishe sisi kuomba kama vile Yohana alivyofundisha wanafunzi wake. Yesu anasema musalipo. Mwalimu sema, soma hapo chini, nani anawafundisha wasali? Tumalize andiko, mwalimu asimame. Hebu subiri mwalimu, acha maliza andiko kwanza.
Hapa nimeelewa, hata kwa Biblia nimeelewa.
Hatumefanyaje? Ngoja.
Msalipo si Yesu hapo ndani.
Ngoja.
Nyinyi mnaposali si Yesu akiwa ndani.
Hey. Haya.
Nyinyi wewe na mimi msalipo semeni hivi. Si Yesu hapo ndani.
Safi kabisa. Safi kabisa.
Si ndio?
Safi kabisa.
Let us come to the truth.
Umesema umeelewa, lakini Yesu akasema musalipo semeni hivi. Sasa ungesema sijaelewa, niendelee kupatia maandiko mengine, lakini sasa wao wanasema ulikuwa Eastleigh? Naam, nilikuwa Eastleigh. Haya, sasa tunaendelea na kesi gani?
Labda mimi nadhani nimeelewa, anamaanisha Yesu hakuwa anasali ama anamaanisha hivyo?
Oh. Mwalimu subiri.
Hapana, Yesu aliwafundisha wanafunzi wake akisema msalipo nyinyi si yeye.
Subiri kwanza.
Yeye hayuko kwa ile grupu ambao wanasali.
Haya, nimekuelewa.
Msalipo nyinyi, mimi na wewe, semeni hivi.
Nimekuelewa. Mwalimu Muhammad, nimekuelewa. Ndugu yangu, walio na masikio ya kuelewa wamefanya nini?
Naelewa.
Na wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amesema fi kulubihim maradun fasadahumullahu, wana maradhi na Mwenyezi Mungu azidisha nini?
Maradhi.
Lazima watendee nayo maradhi yao. Nafikiri mpaka hapo nirudishe tena labda kwa mwalimu mwingine aweze kuelesha zaidi hapo. Ustadh Sasak, hali tafadhali mashkura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahidun ahad alfaradu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kipenzi wa umma, nabii wetu kipenzi chetu Habibul Mustafa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tunamshukuru Allah kwa nafasi tena ambaye ametupa, ikiwa ni siku ambayo tunaendelea na da'wa yetu kuwalingania na kuwafikishia ndugu zetu katika njia ambayo ni nzuri, kuelezana, kuambizana.
Kwa sababu hakuna binadamu aliyekamilika. Sisi wote wanadamu wakosefu, lakini tukiitana hapa tunaelekezana, hii ndio njia sawa, hii si sawa, katika njia ambayo ni nzuri, bila vita, bila matusi, bila makasiriko. Mpeni msalimie rafiki yangu wa kwanza Boni. Jana ilikuwa tuzungumza, lakini wakati ukaondoka. Vipi hali?
Poa sana.
Uko mzima eh?
Kabisa.
Haya, msalimie macho ine. Kaka, habari yako?
Salama kaka.
Naona baridi imeingia saa hii, naona imechukunja kidogo.
Hapana, niko sawa, naweza toa hii. Umeniona mara ngapi na jacket?
Ah, uko sawa eh?
Niko sawa kabisa.
Isipokuwa umekataa jina ya girl.
Jina na
Ah, tuache hiyo, jana maiki huko. Ni salamu tu.
nimekwambia hakuna jina girl, hakuna jina girl kwa Bible wala Qurani mahali popote.
Ngoja, ni salamu jamani. Joseph, Joseph, Joseph.
Wasomali wanatuita tu girl bure. Hakuna mahali imeandikwa.
Wewe rafiki yangu.
Hakuna. Kama huyu ni Msomali, atuambie kama kuna kitabu yote duniani inatuita girl, isipokuwa ni madharau tu Wasomali wanadharau Wakristo.
Haya sawa. Haya peana maiki. Haya peana maiki. Haya peana maiki.
Iko ukitaka imejaa nyumbani nitakuletea nini?
Ah basi. Ambe mzee wangu huyo huyo sijamsalimia. Habari yako?
Salama.
Kwema.
Kwema kabisa.
Wanakuita nani?
Karoli.
Unajua Joseph akiwa amejikunja hivyo sipendi akapenda changamke. Kwa hivyo ukimguzia gali tu lazima ataongea. Huwa hapendi kwa hiyo jina.
Yaani sawa.
Nampenda rafiki yangu, huwa tunampenda sana, tunamuhusia, tunazungumza naye kwa upole. Yusuf Silimu, Yusuf Silimu. Hii ndio dini ya kweli, ndio dini ya Mungu. Bila Uislamu motoni. Ama sivyo Uislamu. Tunakupenda. That's why tunakuita kwa lugha nzuri, simple language, humble. Yani tunajaribu kutumia njia zote kueleza. Habari mzee?
Nzuri.
Wanakuita nani kwa bahati nzuri?
Nimesema Karoli.
Karoli.
Yeah.
Bila shaka ni Mkristo.
Mkristo.
Karibu sana. Wa kanisa gani?
Asante. Mimi
Zamani mimi kabla kusilimu nilikuwa nikienda New Apostolic Church. Nilikuwa mwimbaji wa kwaya, niko na sauti nne, soprano,
ni Mkatoliki. Mkatoliki.
Roman Catholic. Roman Catholic. Kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu, amen. Si ndio eh?
Yeah, sawa sawa.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike.
Tuende kwa nini? Ni sawa.
Baba yetu. Ndio hao, unajua Roman Catholic katika nyimbo zao hawananga haraka, wanaimbanga taratibu kama washafika mbinguni.
Sawa.
Lakini shida ya Roman Catholic, wako na makosa 9999.
Hakuna shida
Makosa ambayo wako naye Roman Catholic 9999. Wewe ushaona hata moja?
kuliko Waislamu. Kuliko Waislamu.
Waislamu mtanipatia kosa moja tu, lakini kwanza wacha nitoe zako 9999 na wewe unipatie Waislamu moja tu.
Kwa
Mizaki mingi ngapi?
si nimesema wanaabudu Muhammad. Wanaabudu Muhammad simbo.
Ah, sasa hapo ndo nakosea.
Hatujakosea, lakini wakati umejumulisha Mwenyezi Mungu na Muhammad pia ni kuabudu.
Angalia. Angalia.
Hapa hamjatoka hapo.
Angalia. Sasa umekuja kwetu polepole.
Wakati unaongea Mwenyezi Mungu alafu unasema Muhammad plan, kwa nini useme nini watu wote?
Taratibu. Taratibu, nisikize. Umekuja kwa Waislamu. Sasa madamu uko katikati ya Waislamu, waulize nyinyi Waislamu mnaabudu nani? Ndio Waislamu waseme, si mambo ya kila wakala. Ukisikia na
Hapana, vile imeandikwa, vile mnaongea ndio inasema mtu ambaye mnaabudu, si ati kusema na mdomo.
tunaongeaje? Tunaabudu aje?
Whatever you are talking. Unajua ukisifu Mwenyezi Mungu alafu umalizie Muhammad, umemwabudu tayari. Ukisifu Mwenyezi Mungu uongee Kiarabu, umeabudu tayari because unaassume Mwenyezi Mungu kama we kidogo.
Unajua kuabudu wewe? Hebu subiri.
We ni kabila gani?
Angalia, mimi ndio Muislamu.
Wewe ni kabila gani kwanza sasa hivi?
Kamba, wewe umesema hakuna ukabila.
Eh? Wewe ni kabila gani?
Wewe umesema hakuna ukabila.
Ehe.
Umeuliza kabila yako ni gani ukaruka.
Sema yako sasa.
Wewe sema yako kwanza.
Kwani unataka kusema yako?
Mbona wewe umeuliza mwalimu amekuuliza ng'ombe, wewe kabila gani unasema hapa?
Ah, yeye ilikuwa ya mwalimu, ni yako ndio tunaongea na wewe sasa.
Sasa malizana na yeye, yako ni gani nikueleze yangu.
So unaona unapinga. Kazi ya Uislamu ni kupinga tu.
Mbona wewe umepinga yako kutoka kwa bila yako?
Waislamu ni kupinga tu, they don't want the truth.
Twende pole pole. Angalia, maiki ni yako. Nikueleze kitu. Usitaki mambo ya kusikia kuhusu Uislamu. Uliza, angalia, uliza Muislamu mwenyewe, wewe Muislamu unaabudu nani?
Sisikii.
Muislamu akueleze. Lakini si mambo ya umesikia umesikia, la.
Sijasikia, lakini maongezi.
Kwa mfano, nimeangalia ni maongezi gani?
It is written, mnasema Mwenyezi Mungu sijui nini, alafu mnamaliza Muhammad ndio.
Hebu polepole. Nikiongea
Sasa ukisema Muhammad sio kumwabudu, because ungetaja Muhammad pale ungekuwa na mwabudu.
Hebu sikize. Hebu nisikize. Hebu nisikize. Usiongee sana, kuwa mwepesi wa kusikia, si mwepesi wa kuongea. Hiyo ndio shida sasa.
Amen.
Yaani wakati unaongea wataka mimi nikupatie attention, lakini wakati unaongea si sawa hiyo.
Hata uleti tension, we are the same, we are in the same corridor.
Nakwambia nisikize nikusikize.
Yeah, sema.
Sawa. Waislamu wamwabudu Muhammad, lakini wewe atakulazimisha kwamba Waislamu wanaabudu Muhammad. Wakati sio hivyo. Muhammad katika imani yetu ni mtume wa Mungu. Tunasema Mungu ni moja, la ilaha illa Allah.
Aha.
Baada ya kwamba hapana, sikia maana yake.
Haya tuendelee.
Sikia kwanza, la ilaha illa Allah maana yake hapana apasae kuabudiwa kwa haki ila Mungu.
Then
Muhammadi Rasulullah, na Muhammadi ni mtume wake. Full stop.
tumeunganisha mkia na kichwa. Muhammad ungemalizia Mungu peke yake maneno, lakini the moment umekuja ukasema na Muhammad tayari umemuunganisha yeye mtu na Mungu.
Hebu ngoja kidogo. Hebu nikuulize. Kwa mtu ambaye ako na saikolojia inafanya vizuri, hivi sisi binadamu tungemjuaje Mungu pasina mitume?
Si mnasema mitume ni mingi, kwa nini mnataja Muhammad peke yake kama muabudu?
Ha?
Si mngetaja mitume zote, kwa nini mnataja mtu mmoja kama amwabudu Muhammad?
Aha, tulia sasa. Sasa swali yake anashangaa, kwa nini hatumtaji Yesu, Musa, Ibrahimu ni Muhammadi? Kwa sababu Muhammadi peke yake. Hebu mpatie usikie. Sasa nisiongee maneno yangu. 21:107 Qur'an. Muhammad sio Mungu, sio mtume, si wa kuabudiwa. Ametumwa na Mungu tu. Sasa anauliza, kwa nini msitaje manabii wengine, ni Muhammad tu? Sikie Qur'an sura 7 aya 107. Kwanza piga mchuzi wake alafu ndio kwa aya.
Nasema nasi hatukukutuma
Naam. Piga maelezo yake alafu ndio kuje kwa aya.
mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Pata habari, manabii wote waliotangulia kabla ya kuja Mtume Muhammad kama Yesu, Musa walikuwa mbele huko. Manabii wote waliotangulia,
kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake
Kila manabii wa zamani alipewa kwa kabila yake na taifa lake tu.
na taifa lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake
Huyu mtume peke yake.
ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Basi ndio sababu anatajwa saa hii. Kwa mfano, leo ukiulizwa nani rais wa Kenya, hautasema Uhuru Kenyatta, hautasema ni Moi, utasema ni Ruto.
Na sasa uliza swali kabla hujamaliza.
Uliza.
Muhammad, hii injili ambayo unahubiri ya Muhammad, silianzia huko wapi?
Now. Wapi?
Ilianzia Maka huko kwa Waarabu, si ndio?
Maka. Naam. Ndio.
That is
Yeye mwenyewe alikuwa Mwarabu.
kwa Mwarabu, kwa sababu hata mnaongeanga Kiarabu.
Kabisa, ndio lugha ya Mungu hiyo.
Sasa si lugha ya Mungu hiyo.
Ndio lugha ya Mungu hiyo.
Mungu hapa na lugha yake.
Ngoja, ndio lugha ya Mungu hiyo.
Pano weka kitu ambaye haijaandikwa.
Angalia, mpaka siku ya kiyama watoto wanaongea Kiarabu.
Nyamaza kidogo.
Haya.
Because ingekuwa ni lugha ya Mwenyezi Mungu, si Yesu angekuwa anaongea Kiarabu?
Kwani ujue alikuwa anaongea nini?
Hakuwa anaongea Kiarabu.
Nikutolea ushahidi.
Yo, na Kiarabu iko hapa hapo.
Nikutolea ushahidi.
Toa.
Sema nikutolea ushahidi.
Toa. Toa.
Kwamba Yesu alikuwa anaongea Kiarabu. Hata Biblia inajua Kiarabu ndio lugha.
Ongea, toa, si ndio tuko hapa.
Sefania 3:9. Mpe huyo.
Nataka mahali nasema Arabs.
Arudia hii, soma hii andiko hapo wewe.
Unadandia gari kwa mteremko tena mbele. Nasema Sefania 3:9, maana hapo ndipo
Naam. Maana hapo ndipo.
nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi,
Mungu asema hapo ndipo Mungu atarudishia mataifa lugha iliyo safi. Maana yake siku za mwisho.
wapate kuliita jina la Bwana,
Mataifa yote wataita katika jina la Bwana,
wamtumikie kwa nia moja.
wamtumikie kwa nia moja.
Maana kote nchi hiyo maana kote nchi iliyo mbali na mito ya Kushi waniomba dua.
Ndio. Tulia hapo. Mungu asema hapo ndipo nitakapo warudishia Mataifa yote lugha iliyo safi. Swali, hiyo lugha ambayo ilikuwa imeondolewa itakayorudiwa siku ya mwisho ni gani? Kitabu cha Mwanzo 3 ngapi mwalimu wangu? 11 au 3:1?
Mwanzo 3:1 nasema,
Naam.
basi nyoka hapa mwalimu ama 3:11 nasema,
Aha. Mwanzo.
Mwanzo
Aha.
3:11, acha niangalie. Akasema, ni nani aliyekwambia ya kuwa u
Angalia reference ya Sefania 3:9.
sawa.
11:3, anza hapo hapo moja. Mwanzo
Wacha niangalie reference ya Zefania
11:3,
11, wacha niangalie reference ya Zefania.
kitabu cha Mwanzo 11:3 moja kwa moja, kitabu cha Mwanzo. Ndio.
Hiyo wacha niende kwa Zefania kidogo.
Iko sawa, 11:1.
Oh, 11:1 Mwanzo 11:1 11:1 nasema, nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi moja.
Yasemaje? Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ina maana dunia nzima watu walikuwa wanaongea one language. Na Mungu asema siku hiyo ya mwisho atairudisha. Sasa hii nchi ambayo watu walikuwa wanaongea lugha moja ni wapi? Twende.
Ikawa watu waliposafiri pande zote za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko.
Asante. Waliona nchi tambarare. Wakakaa huko.
Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachoma moto.
Haya. Asante.
Walikuwa na matofali badala ya mawe na ya jami badala ya kifike mbingu.
Ndio. Walikuwa na lami kuliko
Oh, samahani kidogo mwalimu.
usisome Kimunganisho, soma Kiswahili ya Isili.
Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto.
Asante. Asante.
Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa.
Twende. Twende.
Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kelele chake kifike mbinguni,
Ndio. Ndio. Hao watu wakasema tujenge mnara mrefu, yaani mwisho wake ufike mbinguni.
tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote.
Tujifanyie jina. Hao watu walikuwa wanaongea lugha moja, ili wasipotee wajenge mnara mkubwa, ili mtu akienda huko akirudi anafuata ule mnara, anajua kwao ndio hapa. Twende.
Bwana akashuka ili aone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu.
Mungu akashuka aone mti na mnara ambaye wanadamu walikuwa wakiujenga.
Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja
Bwana akasema, angalia watu wangu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja.
na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanaokusudiwa kulifanya.
Ndio. Asante.
Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi uliowasikilizana maneno kwao.
Haya, na tushuke huko tuwachafulia usemi wasisikilizane maneno wao kwa wao.
Basi Bwana akawatawanya kutoka huko pande usoni pa nchi yote, wakaacha kujenga ule mji.
Ndio. Baada ya kuwa Mungu ametawanya ndimi zao, huyu anaongea lugha huyu, huyu asikii. Twende.
Kwa sababu hiyo jina lake litaitwa Babeli.
Mpe maiki. Kwa sababu hiyo jina lake hiyo mji paliitwaje?
Babeli.
Babeli iko wapi?
Babeli.
Saa hii Babeli iko wapi? Babylon.
Babylon. Iko huko tu mahali unasema huko.
Wapi? Nchi gani Babylon saa hii?
Iko Iraq, waje tumpate.
Iko Iraq. Iraq ni kabila gani wanaishi huko? Anaongea lugha gani?
Kuna kabila mingi ziko huko.
Wanaongea lugha gani Iraq? Wa Iraq ni kina nani?
Ni Waarabu.
Wanaongea lugha gani?
Waarabu.
Na Mungu asema hao watu walikuwa ni lugha ngapi?
Amesema
Ilikuwa lugha ngapi?
moja.
Na hiyo lugha ni wapi?
Hapa Kwa sababu hiyo jina lake litaitwa.
Ikaitwa wapi?
Litaitwa. Unaona, kwa sababu ya hiyo sio hawakusema maneno ya lugha.
Wapi?
They were talking about, wakasema na kwa sababu hiyo mji itaitwa Eastleigh.
Pakaitwaje hapo? Ehe, sawa. Hiyo
Eastleigh ni Waarabu ndio wanaishi peke yake.
ehe, twende polepole, twende polepole. Kwa sababu hiyo mji ukaitwa, kwa mfano, ngoja mfano, nisikize, mfano, nipatie mfano.
Itaitwa Eastleigh. Ngoja mfano Eastleigh. Eastleigh itakuwa ni Waarabu ndio wanaishi.
In Babylon, kusema ukweli, ni kina nani wako?
Unajua during that time huwezi jua ni kina nani ndio wako hapo sasa.
Wewe.
Migration, wewe mahali watu walikuwa wanaishi saa hii, the same people watu wanaishi hapa.
Wacha ubishi, ngoja, wacha ubishi. Yaani hapa angalia kidogo.
Si ubishi.
Yaani angalia, hii ni Biblia ya Waislamu, ni ya Wakristo, lakini madamu mmetaja Mwarabu na Mwarabu ni ngoja kidogo, madamu ni Uislamu na Uarabu, ako tayari kuangalia kidogo, ako tayari kudeny his own book ili onekane hii sio.
Hajataja Mwarabu. Hajataja Mwarabu, my friend. Hajataja Mwarabu, hajasema Waarabu.
Twende perfect. Haya, twende polepole.
Amesema that place was called Babylon.
Nini wewe angalia polepole.
That place was called Nairobi.
Nini maana wewe Babylon iko wapi?
Don't quote things, eh? Babylon kama hata Eastleigh iko wapi? Siko Nairobi.
Patia mic huyo. Haya sawa. Eastleigh, ngoja patia mic. Eastleigh ni akina nani?
Waarabu wako hapa.
Eastleigh ni akina nani?
Kabla wote wenye wako hapa tuko wengi. Hata niko Eastleigh.
Mpatie mic huyo sasa. Wewe hujui, angalia, wewe ni ubishi wa kulipwa. Kwa nini? Eastleigh ni ya Masai. Hapa kabla Msomali akuja hapa, kabla nani ni Msomali na Masai walikuwa wanalisha ng'ombe hapa. Wewe Mkikuyu Mkamba ni kuja hapa, ni Masai na Msomali walikuwa wanaweka ng'ombe hapa na ngamia na mbuzi, ama sivyo Islam?
Hana habari na hiyo.
Historia iko wazi. Wewe zungumza namna gani wewe? Babylon ni Iraq. Iraq wanaongea Kiarabu, lugha ilikuwa ni moja. Kwa hivyo lugha ya Waislamu wanatumia hapa mji wa Quran ndio lugha ambayo itakayotumiwa peponi, ama sivyo Waislamu? Wewe namna gani wewe?
Mwalimu, mimi nadhani labda lugha ya peponi yake ni Kizungu labda, kama sijakosea.
Mpatie jirani yake huyo wewe. Huyu ni mpishi tu. Mpatie rafiki yangu huyo. Kaka, habari yako?
Salama.
Wanakuita nani?
Peter.
Peter. Asante. Bila shaka ni Mkristo. Asante. Barikiwe sana. Uko na swali ama kuna kitu unataka kuchangia?
Hapo ni swali nauliza hapo, tuelewane.
Uliza. Aha.
Kuna hiyo mara tumesoma Mwanzo 11.
Naam.
Ulikuja vizuri. Swali yangu ni hapo chini.
Naam.
Mahali lugha zote sasa imekuwa mchanganyiko, mtu anakuita anakuambia nipe kijiko, unamletea sufuria.
Ndio.
Mwingine anakuambia leta hii ugali, unamletea simiti.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Hapo sasa ndio nataka kukuuliza swali moja ni tunapoangalia hapo hizi mahala hapo lugha ambazo zimetokea ndipo panapoitwa Babiloni, ama unataka kuleta ingine, ama hiyo nchi ikiwa na hizo lugha zote ndiyo Babiloni?
Naam. Naam. Aha. Hapo mahali ambayo nje, subiri.
Hapo tu tukiwa hapo.
Hapo waliojengwa mnara ndio paliitwa Babiloni, ambaye lugha ilikuwa ni moja.
Ehe. Ehe.
Walipokuwa wakijenga mnara, Bwana akashuka akawachafulia usemi wao. Kwa hivyo ilikuwa ni Babylon hapo.
Swali ingine.
Lete.
Maana gani kama ilikuwa inaitwa Babiloni na uambiwe tena wakati machafuko imekuja wameenda kinyume na mapenzi ya Mungu, tena Mungu mwenyewe aseme tena hii eneo nitaliita Babiloni, kumaanisha ilikuwa inajulikana hapo ni Babiloni, tena Mungu arudie Babiloni ama kuna mtego?
Aha. Asante. Ndio. Naam. Ndio.
Twende hapo moja kwa moja. Huyu Mungu ni hai, ni Mwenyezi Mungu.
Haya, aha. Wewe, angalia shida. Shida yetu ilikuwa sio Babylon. Angalia, shida ilikuwa sio Babylon, ilikuwa ni language. Tumezungumzia language ya Kiarabu, nikawaambia hii ndio lugha ya kwanza kwa mujibu wa Biblia. Subiri, kwa sababu mahali ambayo ilikuwa ikijengwa ni Iraq, ambaye ni ya sasa. Iraq mpaka leo mpaka kesho ni ya Waarabu, wanaongea Kiarabu. Kwa hivyo hii ndio ilikuwa language. Shida ilikuwa sio Babylon kabla ama Babylon baadaye. Shida sio Babylon. Shida ilikuwa ni language ambayo inazungumza.
Okay.
Naam.
Swali ya pili.
Lete.
Swali ya pili.
Lete.
Panapotokea Panapotokea kitu ambacho kinamghadhabisha Mungu, kinataka kumpa kitu ama mtu mwingine utukufu wake, hapo umeguza mara kustahili. Nataka kuuliza hivi, mahali ambapo kumechafuliwa na Mungu ametamka jina hilo, jina unapolitafuta mpendwa ndugu yangu, sio jina ambalo linakuja kuwa safi, ni jina ambalo litakaloonyesha ni nini kilitendeka. Kwa hiyo hapo niko hapo, jieleze kwangu nielewe ya kwamba nishike mzuri,
Wewe unaonekana wewe ni mchungaji pastor huyu. Kwa maana maandiko
nilete hapo moja kunipeleka hivi hivi,
inasema ya kwamba ukiingia ndani ya kanisa kama kuokoka ni moyo wako utakaye.
hivyo ndivyo,
Bwana asifiwe. Hii ni kelele.
sio kelele.
Twende pole pole.
Ndio maana nakwambia kilicho ulichopandishwa ndicho utakachotoa.
Nilikuwa huko nikahama. Twende pole pole. Angalia. Angalia.
Utoangi kitu hauna.
Twende pole pole. Wewe ni Mkristo, si rafiki yangu kweli?
Hata wewe ni Muislamu ndugu yangu.
Asante. Haya yote tuko hapa kwa ajili ya kuelezana. Wewe ni mfuasi wa Yesu.
Mimi nafuata vile neno inasema. Na mimi ni mfuasi wa Mungu aliye Mwenyezi mtakatifu wa pekee.
Asante.
Vile mnavyosema, ngoja
Twende pole pole we. Taratibu tu. Nielewe kwanza.
ngoja sio haya, twende.
Nielewe kwanza. Nielewe naenda wapi. Mimi kama Muislamu nasoma Quran. Quran ukifunguliwa hapo pande moja in Arabic, pande nyingine Kiswahili au Kiingereza tafsiri, lakini original text ni ya Kiarabu. Mtume wangu Mwarabu kateremshiwa Quran kwa lugha ya Kiarabu, na mpaka leo hiyo Kiarabu niko nacho nasoma hapo. In case nikisoma tafsiri kama aliyefasiri amekosea, narudi kwa original text ya Kiarabu.
Okay.
My question is, wewe unasoma Biblia.
Ya. Ya.
Biblia tuko naye hapa ni lugha mbili, Kiswahili na Kiingereza.
Ya.
Swali, original text ya Biblia ilikuwa in which language?
Yeah. Ilikuwa Kiebrania.
Kibrania.
Ya.
Swali, je, uko na Biblia Kibrania?
Zipo.
Wewe unaijua
Mimi ile lugha naelewa ni moja.
gani?
Kwa Mwibrania imeandikwa kwa Kiebrania.
Sijauliza Mwibrania.
Mimi ni Mkenya.
Ngoja kidogo. Wewe Mkenya, hata mimi ni Mkenya.
Israel, Mwibrania anapatikana Israel.
Ngoja. Subiri pole pole.
Yeah.
Mwibrania uko Israeli.
Yeah.
Na original text upande wako umesema ni Kibrania. Swali, hao walioandika hii Biblia in Kiswahili, kama watakuwa kuna typing error au wamekosea, utajuaje wakati wewe hauna original text?
Yes. Hapo ndipo nitakueleza. Mimi naelewa ama ninaamini hivi. Kusoma Qurani, kusoma Biblia sio kazi ya mwanadamu. Ni kusoma chenye kitakachokufanya uelewe ni Roho wa Bwana.
Twende pole pole. Kwa hivyo wewe hapo umekaa uko na Roho
Sana.
Mtakatifu
Huyo vile umesema.
anakuongoza.
Ameniongoza miaka yote nilipomjua.
Kwa hivyo ukisoma mahali ambaye ni mbaya, Roho anakuambia hii ni mbaya.
Najua hii hapana. That's why I have to defend the way you are defending.
Okay, asante.
Yeah. Yeah.
Mpe huyo. Hebu nisomee kitabu cha Mhubiri 4:7. Anasema ako na roho. Hosea 9:7.
Hosea mwalimu tena shida mhubiri eh?
9:7.
Kwanza ni wakati mzuri tena hakuna jua. Hosea 9:5 linasema 9
Anasema, unajua rafiki yangu huyu ni kama wale anahubiri kwa matatu, kwa mabasi. Unajua maandiko inasema ya kwamba Mungu alipomuumba Adamu akamweka ndani ya shamba ya Edeni, Bwana asifiwe sana, alimuumbia mke mmoja. Soma andiko.
naimba natembea na Yesu, mimi natembea na Yesu.
Na habari. Soma andiko wewe.
Kumbe ni fea amekosa. Inasema angalia baba, wacha uone.
Alafu wakihubiri language yao lazima wanaitwist. Si mke mmoja, mke mmoja. Hii moja lazima uivute weke sakina na ai.
Ni kama fuso.
Lazima hiyo. Alafu uwe na pumzi ya kuvuta. Unasikia? Wewe mchungaji, nilikuwa huko.
Inasema
Mimi ni mtoto wa bishop Mwenye kusimamia makanisa 17. Nimelelewa ndani ya kanisa. Hii sarakasi yote ya kanisa mimi naijua because nimelelewa ndani. Hapa nimelelewa, angalia, nimesomeshwa pesa ya kanisa, nikapelekwa shule pesa ya kanisa. Wakristo mnachanga, mnapeleka shule. Class 1 mpaka class 8, form 1 mpaka form 4. Pesa ya kanisa. Nikapelekwa Daystar University Bible Theology miaka 6, nikapiga pesa ya kanisa. Mwisho nikasema la ilaha. Sasa pesa kanisa ndio hii inafanya kazi hapa. Wako na uchungu usione hivyo, lakini vumilieni. Waislamu takbir. Ni raha. Soma andiko wewe.
Hosea 9:7.
Rafiki yangu asema hako na roho, si lazima usome uelewe.
Wacha one, wacha one, wacha one.
Twende mwalimu wangu, ehe.
Siku za kubatilizwa zimekuja, siku za kulipwa zimefika.
Asante. Ehe.
Israeli atayajua hayo.
Ndio. Ehe.
Huyu nabii ni mpumbavu, huyu mtu mwenye roho ana wazimu.
Huyo nabii kwa nini? Kama mchungaji rafiki yangu. Sio mimi. Sio mimi. Bible. Kwa hiyo uko na roho na ndio hiyo hii ni wazimu. Ongea taratibu polepole utakuelewa. Lakini ukipiga kelele ujue ni wazimu. Huyo ni shetani kuongoza. Hakuna roho wa Mungu anaongoza mtu kupiga kelele. Tunakupenda rafiki yangu. Njoo katika Uislamu, ndio dini ya kweli, dini ya haki. Ukifuata hii utafaulu duniani na kesho akhera. Mpeni msalimie rafiki yangu, mchukulie swali huko ya mwisho. Mwisho kabisa. Anakaa kama N. Haya, kaka, habari yako?
Mzuri sana, uko salama?
Salama. Wanakuita nani kwa bahati nzuri?
Mi naitwa Charles.
Charles.
Yeah.
Charles maanake ni mkia wa panya.
Wachana na maana.
Haya, sawa. Tuweke pembeni. Haya, swali yako.
Swali yangu, mnasema watume wote walikuwa Waislamu.
Naam.
Nataka kujua walikuwa Waislamu kivipi?
Asante. Swali yake nzuri. Anasema tunasema. Haya, geuza kidogo, karibia maiki hapa. Mgeuzie kidogo. Na huyu asonge pande hii. Anauliza, nyinyi Waislamu nasema manabii wote walikuwa ni Waislamu. The question is, walikuwa Waislamu kivipi? Najua mimi sio mchoyo wa maiki kama Anwar, akishika maiki hapa mpaka Allahu Akbar, Allahu Akbar mpaka tunaondoka. Sasa mimi nampenda kwa ajili ya Allah. Nimelamba huyo nikalamba huyo, na wewe uchukue thawabu. Lakini kesho ukiniona hapa usiende mpaka microphone, nitasimama hapa. Ama Waislamu semaje? Leo namuonea huruma, jana hakulamba. Kwa hivyo simama inshallah umfundishe. Wamekuwa na Waislamu kivipi hao manabii wote? Salamu alaykum.
Aya, Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu takbir. Yuko wapi huyu evangelist wa Mbogo? Siku ya Alhamisi kutakuwa na debate na evangelist Mbogo, tulikuwa naye pale. Kwa hivyo inshallah siku ya Alhamisi watu wakuwe tayari. Evangelist amesema Mungu akipenda tutaona hoja atakazoleta hatutaweza kujibu, ndo anavyosema, amejigamba na yuko hapa hapa tu, tunasubiri Alhamisi inshallah. Semeni inshallah. Haya, huyu aulize swali. Umesema unauliza nini?
Swali yangu ilikuwa hivi, nimeuliza Waislamu wanasema manabii wote walikuwa Waislamu.
Walikuwa Waislamu.
Walikuwa Waislamu kivipi?
Walikuwa Waislamu kivipi?
Ya.
Haya, mimi ni Muislamu. Muislamu kivipi? Mpe huyo 30 30. Ati Waislamu kivipi?
Bismillahirrahmanirrahim. Nasema 30 30 Qurani Karim.
Anauliza manabii wote walikuwa Waislamu kivipi? Soma hiyo.
Usimweke virus. Angalia.
Aweke tu, si antivirus iko, shida iko wapi?
Basi dawa ya dumu kwanza.
Antivirus. Soma hiyo. Basi.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu.
Naam. Naam.
Yaani dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbo la binadamu. Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo dini iliyo ya haki. Lakini watu wengi Kama yeye hawajui.
Mpe. Hii dini ni dini ya fitra. Wamezaliwa wakiwa Waislamu, kama vile mimi nimezaliwa nikiwa Muislamu. Manabii wote hawajawahi kukaa katika ukafiri, wote wamezaliwa katika Uislamu, walikuwa ni Waislamu na walikuwa wanatangaza haki. Kwa hivyo hii aya tuliyoisoma imetaja kwamba Uislamu unawafikiana barabara na umbo la mwanadamu. Kwa hivyo mwanadamu akizaliwa anazaliwa akiwa Muislamu. Hata wewe ulipozaliwa ulizaliwa Muislamu. Kama sio baba yako na mama yako kukupeleka kanisani ukabatizwa ukiwa mdogo na kugeuzwa na kupakwa Ukristo, sasa ungebaki Muislamu.
Sasa mmeuliza,
Saa 12. Unauliza nini?
mnasema Yesu, manabii wote walikuwa Waislamu.
Hata Yesu, hata wewe ulizaliwa Muislamu ukatoka.
Hata Yesu alikuwa Muislamu. Mimi sikuzaliwa Muislamu, nilizaliwa nilikuwa Mkristo na bado niko Mkristo.
Wewe, si ulibatizwa ukiwa mdogo?
Yeah. Wewe
Ngoja, ukiwa mdogo ulibatizwa?
Uislamu ni nini?
Nauliza hivi, ukiwa mdogo, ngoja kidogo.
Uislamu ni nini?
Ukiwa mdogo ulibatizwa?
Mimi sikubatizwa nilikuwa mdogo, nilibatizwa nilikuwa na miaka 12.
12 si ni mdogo? Hata hawezi fanya decision.
Mudo.
Subiri, kwa nini mnabatiza mtoto mdogo ambaye bado hajajiamulia?
Aha.
Simsubiri mpaka akuwe mkubwa. Kwa nini mkiwa mdogo tu? Wengine wanabatizwa mpaka miaka 6, miaka 10, miaka 12, anachukuliwa mtoto anaenda anabatizwa.
Aha.
Why mnabatiza huyu mtoto na ajui hata hiyo Ukristo? Si ni ndio hivyo kubadilisha sasa?
Muislamu we Anwar.
Walianza, subiri, walianza kukubadilisha wewe, subiri, walianza kukubadilisha wewe kutoka kwa Muislamu mpaka kuwa Mkristo ukiwa miaka ngapi?
Mimi sijawahi kuwa Muislamu na siwezi kuwa Muislamu.
12. Kumbe unajua hata ile
Ile kitu hata wewe unasikia, hata wewe ameniambia msikiti imejaa na nashukuru sana. Wacha ijae.
misikiti imejaa, hata usije. Wewe ni ngoja wewe, subiri.
Sasa Anwar, swali yangu iko hivi, acha.
Subiri.
Mnasema wanabii wote walikuwa Waislamu na Muhammad ndio nabii wa mwisho, na yeye ndiye amekuja na dini ya Uislamu.
Subiri wewe. Naam.
Sasa wale wanabii wengine walikuwa wanaenda wapi?
Mpe huyo. Sura ya 3 aya 68. Soma hiyo. Soma maelezo kabisa.
3:60 maelezo sawa, hiyo utapata dakika
Anasema Muhammad ndiye alikuja na Uislamu na hao wengine walikuwa wanaenda wapi? Neno kuja nayo, nisikize vizuri. Mimi mfano nimekuja na simu hapa Nairobi Eastleigh wa kwanza. Maana yake kuna mahali nilitoa simu ilikuwa huko. Sio kama huyu lugha anaelewa. Muhammad alipokuja na Uislamu alitoa kwa nani? Alitoa kwa wale manabii waliomtangulia, wao pia walikuja na Uislamu na wote walitoa Uislamu kwa Mwenyezi Mungu. Mungu ndo amesema dini yenu nimewaridhia Uislamu. Soma kwanza hiyo aya.
Aya na maelezo inasema 3:68, kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahim
Soma maelezo. Inasemaje? Kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahim,
inawafikiana kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
unaona maneno vizuri Inawafikiana kabisa aliyokuja nayo Nabii Muhammad. Kumbe dini aliyokuja nayo Ibrahim iko sawasawa na ile aliyokuja nayo Muhammad. Endelea.
na hiyo ya Nabii Musa
Dini aliyokuja nayo Nabii Musa pia ni hiyo hiyo, na Nabii Isa pia alikuja na hiyo hiyo
na ya Nabii Isa ilikuwa vivi hivi kabla ya kuharibiwa na Mayahudi na Manasara.
Mpe. Unaona hiyo maneno vizuri?
Nasikiza.
Kumbe Ibrahimu alikuja na Uislamu, Muhammad alikuja na Uislamu, Musa alikuja na nini?
Aha. Aha. Na Uislamu.
Na Yesu alikuja na nini?
Na Uislamu.
Nani alikuja na Ukristo?
Nani alikuwa anaelezana hiyo?
Wewe, jibu. Nani alikuja na Ukristo?
Ni Yesu Kristo.
Andiko. One verse. One verse from the book of Genesis to the book of Malachi, from the book of Matthew to the book of Revelation. One verse inasema Yesu alikuja na Ukristo. Leta. Ya Uislamu kwa manabii walikuja nayo nimetoa. Huyu anajifanya busy na simu, amesikia swali. Mwanzo alikuwa anampatia huyu mtu maneno. Saa hiyo anajifanya busy na simu. One verse to leta.
Ibrania 12:2.
Ibrania mpe itaje Ukristo. Iseme Yesu alikuja na Ukristo.
Sawa. Kitabu cha waraka wa Ibrania
Tena Hata sio Injili. Soma hiyo.
Tukitazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliyostahimili msalabani na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume
Ehe. Eh. Ehe. Eh. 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 Mpe. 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 Niliuliza nini rafiki yangu?
Anwari, Anwari sikiza.
Wewe. Subiri, subiri.
Biblia isomi kama gazeti. Wacha amalize kusoma.
Sawa. Amalize. Lakini swali yangu la haya, sawa, subiri.
Wacha amalize kusoma. Biblia isomi kama gazeti.
Msomaji, fungua hiyo Biblia, mpe asikize swali yangu. Mpe. Nilikuuliza nini rafiki yangu?
Mwenye alikuja na Ukristo.
Hapana. Niliuliza nani alikuja na Ukristo, akasema ni nani?
Yesu.
Nikakuuliza andiko gani nasema Yesu alikuja na Ukristo. Leta hiyo haya. Mpe endelee na verse. Iseme tu Yesu alikuja na Ukristo.
na kabisa. Nitasimama.
Kumbe hata Ibrahim hakuja nayo, hata Musa hakuja nayo.
Tukitazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza.
Ehe.
Wacha kelele bana.
Tulia wewe. Wewe subiri kidogo, wacha ninyoe huyu yako, tia maji nakuja. Namalizana na huyu narudi kwako. Tulia tu rafiki yangu. Lakini kama unataka kusilimu, very simple. Tulia nimalizane na huyu. Soma.
Tukitazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha aliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Ehe. Naam. Ehe. Mpe. Umesikia swali yangu?
Nimesikia
Nasubiri andiko inasema Yesu alikuja na nini?
Ukristo.
Umetoa?
Lakini acha Anwari, unajua shida yako ni moja.
Lakini
Wewe unataka kusikiza mtu.
sasa nasema hivi, ngoja kidogo.
Wewe unataka usikizwe lakini hutaki kusikizwa.
Ungetoa kwanza andiko inasema Yesu alikuja na Ukristo, ndo sasa ufafanue. Unayo hiyo andiko?
Yesu mwenyewe ni Mkristo.
Oh, haya, nipa andiko Yesu.
Yesu mwenyewe ndiye anaitwa Mkristo, ndio sisi ni mafano wa Kristo Yesu.
Haya, toa andiko inasema Yesu ni Mkristo. Subiri. Toa andiko inasema Yesu ni Mkristo. Leta.
Jina Kristo ni ya nani?
Sijauliza jina.
So nataka kusikizwa na unataka kutusikiza.
Kwa hivyo haya sawa.
Jina Kristo ni ya Yesu Kristo.
Kwa hivyo Yesu ni Kristo,
Sisi jina yake ni Kristo.
lakini ni Mkristo pia.
Ni Kristo. Sisi ni wafans wa Kristo.
Kwa hivyo wewe unasema Yesu ni nani?
Yesu Kristo. Ni Kristo.
Mpe tuulize Yesu. Yesu wewe, kuna mtu hapa anasema wewe ni Kristo, unasemaje? Mathayo 24 aya yake ya 5. Anzia 3.
Kitabu Mathayo 24:3.
Kuna mtu hapa anasema wewe Yesu, wewe ni Kristo. Wewe Yesu unasemaje? Anzia 3.
Sawa.
Ehe.
Mathayo 24:3 inasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
Inasemaje? Yesu siku moja ameketi katika mlima wa Mzeituni.
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha
Wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha.
wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini?
Wakasemaje? Tuambie mambo haya yatakuwa lini?
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako
Naye ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
na ya mwisho ya dunia? Yesu akajibu akawaambia,
Sasa Yesu akajibu, sasa anawaambia, angalieni nyinyi Waislamu, angalieni nyinyi Waislamu, mtu kama huyo asiwadanganye,
angalieni, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema wao ni Wakristo ama mimi ni Mkristo,
wakisema
wakisema mimi Yesu.
mimi ni Kristo.
Mpe. Umesikia ya maneno?
Anwari, ngoja.
Umesikia ya maneno? Sio ngoja, hakuna mahali naenda. Umesikia ya maneno? Mpe.
Wewe siku nyingine umetuambia hapa.
Mpe, rudia 5. Mpe arudie. Wewe Biblia, mpe, rudia andiko ya 5.
Anasoma si kwa ubaya.
Chukua hiyo nyingine ya Wakatoliki ukufe nayo. Soma hiyo.
Inasema 5, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu
5, soma 5. Ehe. Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu.
wakisema.
Anzia 4.
Ine sawa, ine sawa.
Anzia 4. Ehe.
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia, angalieni Waislamu, angalieni mtu asiwadanganye.
angalia, angalia, mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu
Endelea. Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, ehe, mimi Yesu, mimi Yesu.
wakisema mimi ni Kristo.
Mpe.
Anwar.
Wewe unasema Yesu ni nani?
Ngoja, ngoja, ngoja.
Ngoja, wewe unasema Yesu ni nani?
Wewe umesema nyinyi Waislamu. Kuna mahali hapo mahali imetajwa Uislamu.
Imetajwa ndani ya Qur'ani.
No, umetajwa wakati umetajwa umetoa kwa ndani ya Qur'an.
Mimi ndo naeleza, nasema hivi.
Wewe ukieleza unaeleza na Uislamu inatoka wapi?
Hebu nisikize, nisikize kidogo.
Twende penye andiko inaenda.
Ngoja kidogo. Inasema hivi, wengi watakuja.
Rudia andiko kama kuna mahali inasema Uislamu.
Ngoja, subiri kidogo. Wengi watakuja wakisema mimi Yesu ni nani?
Na haisemi mimi ni haisemi mimi.
Mpe arudie tena. Soma. Rudia tena.
Wallahi huyu amekula karo za shule.
Amekula school fees, shida ndio hiyo.
Mimi ningekuwa mtoto mzazi wangu ningemnyonga huyu kitambo sana.
Soma 5.
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu
Akamwambia asiwadanganye. Wakisema
wakisema mimi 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 ni Kristo.
mimi Yesu, mimi mimi mpe. Kumbe wenye kudanganya, subiri, kumbe wenye kudanganya, wewe tulia wewe.
Amesema wewe hii hakuna mahali wamesema ati mimi Yesu.
Mpe huyo, mpe huyo, mpe huyo. Wewe tulia.
Swali yangu. Swali yangu.
Waislamu takbir, takbir.
Swali yangu.
Mimi subiri wewe. Mimi nadunga sindano huyu, huyu ndo anaumia.
Aha. Ah.
Wewe tulia.
Kwa sababu kuna mambo ambayo nataka tuelewe.
Wewe subiri. Unaona yule jamaa akipiga kelele ni dawa ilikuwa inaingia.
Aha. Na mimi nataka ingie.
Wewe pia unataka dawa.
Na wewe kama itaingia kwangu itaingia kwako.
Sasa sikiliza. Kumbe unataka dawa iingie.
Kama itaingia hapa itaingia kwako.
Haya sawa. Wewe unaenda unalala ukiwa
Tuende kwa hiyo swali.
swali gani?
Hiyo nataka kutuchanganya.
Gani gani gani?
Wote hao unaongelea ni Wakristo.
Na
Tutoke wote kuchanganya hivi hivi hivi.
wewe ni nani? Ngoja.
Moja.
Na wewe ni Mkristo?
Swali.
Ngoja, wewe ni Mkristo?
Swali ndio nakuuliza.
Ngoja kidogo, wewe ni Mkristo?
Wewe umesema.
Wewe ni Mkristo si Mkristo?
Wewe umesema.
Mpe huyo.
Wewe umesema.
Mpe huyo. 24 24. Wacha nikudunge sindano.
Nasema umesema mimi ni Mkristo. Umesema wewe mimi ni Mkristo.
Kwa hivyo wewe si Mkristo. Tulia, tulia, tulia.
Umesema ni sawa. Iko sawa vile umesema.
Wewe ni Mkristo eh? Haya.
Swali.
Yesu wewe, kuna mtu hapa anasema yeye ni katika Makristo, unasemaje? Mpe huyo 24 24 Mathayo. Wacha nikudunge yako. Ya huyu iliisha, nadunga yako sasa.
Kwanza shindano mpige Anwar, usimdunge shindano kwa mkono, kwa kisogo.
24 24 sasa. Sasa sikiliza ya kisogo sasa. Sindano ya huyu ilikuwa inakuuma, sikiliza yako sasa. Ambayo ni katika Makristo, Yesu anasemaje?
Inasema kwa maana watatokea
Ehe. Wa nini?
makristo waongo kama huyu sasa.
Wa nini? Mpe. Mpe.
Swali yangu ni wacha kutuchanganya.
Anakuchanganya vizuri.
Tulianza hivi. Mwalimu mzuri ni yule anafanya hata kama mwanafunzi atapata one question, huyu ameshapita.
Ehe. Ehe.
Sawa sawa. Sio hii topic neno umenipeleka. Swali yangu ni moja na kuuliza.
Uliza nikujibu.
Mimi na wewe saa hii tukiwa hivi, ni nani anaelewa zaidi juu ya Uislamu?
Uislamu.
Mimi na wewe, nani anaelewa?
Bila shaka ni mimi.
Ni wewe.
Ehe.
Na mimi nakuuliza swali lingine.
Uliza.
Wewe na mimi, nani anaelewa mambo ya Ukristo?
Mimi pia nimesoma Ukristo.
Swali ya pili nakuuliza, ya tatu.
Uliza. Uliza.
Watu wa kwanza, hii swali umeuliza, ijibu ikuje ya kwamba dini ama Kristo ama Christians ilikuja namna gani? Wacha nikupa habari.
Ehe, ilikuja namna gani?
Hiyo dini unatuambia ya Kikristo ilikuja hivi.
Ilikuja aje?
Wale mitume wa kwanza, huyu akiwa Paulo na hao wengine, sawa, walipokuwa wakitenda, wakieneza injili bila unaeneza, ikaonekana matendo ama vile walivyokuwa wanafanya, wanafanya kama huyo Yesu.
Wale mitume wa kwanza, huyu mmoja Paulo na hao wengine. Ehe. Ya Mungu kabisa. Ehe.
Hapo ndipo jina ilipotokea, hawa ni Wakristo.
Haya.
Wacha kudanganya
Oh, haya, tulia sasa, tulia, mpe mic, mpe mic hajamaliza. Umesema wale wanafunzi walipokuwa wanapita wakaambiwa hawa ni kina nani? Wakristo, sawa sawa.
kwa matendo yao.
Nani aliwaambia hawa ni Wakristo?
Ni nyinyi sasa Waislamu wenye kichwa ngumu,
Oh, kumbe sio nani? Kumbe sio nani?
ni nyinyi, kwa sababu hapa ndipo tunaporana.
Sio Mungu. Subiri, subiri wewe.
Wewe ni Muislamu, wewe ni Mkristo.
Wewe tulia wewe. Tulia. Kumbe hii jina, subiri.
Mungu hana hiyo.
Kumbe hii jina wa Kristo haikupeanwa na Mungu, bali imepeanwa na nani?
Kristo, Christ, like Christ.
Nauliza nasema hivi, Usijifanye, nasema rafiki yangu, usijifanye hujaelewa. Hii neno wa Kristo, nasema hivi, nisikize.
Na kuelewa huwezi kuchanganya.
Hii neno wa Kristo ni Mungu alipeana au ni wanadamu?
Mungu mwenyewe.
Andiko.
Mungu mwenyewe.
Leta andiko sasa.
Sawa.
Leta hiyo verse.
Nimekwambia ya kwamba, nimekwambia ya kwamba wapi?
Kaa hapo. Kaa hapo. Kaa hapo basi. Kaa basi. Kaa, kaa, kaa.
Nimekwambia ya kwamba
Sasa huyo amesema ni Mungu amepeana.
kitu ambacho
Sasa subiri sasa, usiongee zaidi. Wewe umesema hii jina wa Kristo ni Mungu amepeana. Wacha tuulize Biblia, nani alipeana jina wa Kristo?
na mimi
Mpe huyo, mpe huyo. Kitabu cha Matendo ya Mitume 11:26, soma imprimanto. Nani alipeana hiyo jina?
Ningependa kwanza aone hayo andiko.
Lakini Waislamu Allah anasema huwa sammakumul muslimin min qabl wa fi hadha. Yeye Allah amepeana jina Muslims. Sasa hii jina Christians nani amepeana? Huyo amesema ni Mungu na hana verse. Mimi nitatoa verse, aliyepeana sio Mungu. Soma Matendo ya Mitume 11:26, soma maelezo, mashehe wao wanasemaje?
Sasa 20 inasema, nisome andiko mwalimu?
Soma maelezo.
Sawa. Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Wakristo, endelea.
Hilo ni jina la kupanga.
Ati nini?
Hilo ni jina la kupanga.
Ati nini?
Hilo ni jina la kupanga.
Kwanza hilo ni jina la kupangapanga, ni jina la kubunibuni, ni jina ambaye ni fabricated. Endelea sasa. Endelea sasa. Endelea. Hiyo ni jina la kupanga. Endelea.
Hilo ni jina la kupanga
Hiyo sio la Mungu, ni jina la kupanga. Endelea.
wanayoitumia wapagani, wapagani, wapagani wa Antiokia.
Nani? Ati nini? Ati nini? Wa wapi? Mpe. Waislamu takbir! Kumbe Wakristo ni jina la kupanga walilolitumia wapagani, anapeana. Takbir! Takbir! Na ala khawata kuchukua maiki msomaji. Wewe peana maiki kwanza. Peana, narudi kwako. Peana maiki kwanza. Mzee narudi kwako kukunyoa, tulia. Waislamu takbir. Galba alkiri wa asaga ma bixinin.
Maxaa u xiray kibaala waaye?
Mwenye mikrofoni asiga iska dhiibay. Marka horena uu ku soo booday.